Siasa ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekashifu uongozi mbaya wa serikali ya Rais Ruto kwa kuwakandamiza Wakenya kwa muda mrefu. Gachagua akisema akiupata uongozi wa taifa atahakikisha kila Mkenya anafaidika na huduma bora na hata kuondoa baadhi ya miradi inayowafinyilia Wakenya ukiwemo wa nyumba za bei nafuu. Aidha, naibu kiongozi wa DCP Cleophas Malala amemsuta Rais William Ruto kwa kumpa nafasi ya ajira Ida Odinga, akisema ni kinyume cha alichowaahidi Wakenya kuinua mama mboga na Wakenya wa hadhi ya chini.
Mimi niseme mkinipatia nafasi nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Kazi ya kwanza hapa Mutira ni kulipa madeni yote ya wakulima ya kahawa, wakuwe free, waendelee na kazi yao. Namba 2 ni kuregesha kazi ilifanywa na Mwai Kibaki, masomo ya primary school ikuwe ya bila malipo. Kazi ya tatu, day secondary school iendwe bila malipo. Nitapiga marufuku mnyama anaitwa SHA, niregeshe NHIF. Mimi nimetetea watu ya Mandera na watu ya Wajir na watu ya Garissa, watu ya Marsabit na Isiolo, wamedhulumiwa na viongozi wao. Mimi nitaenda North Eastern, vijana ya Gen Z wamenialika niwasaidie katika ukombozi wa North Eastern Province.
Vile William Ruto alikuja hapa Kagumo, alikuwa anasema yeye akipata urais atainua wamama kutoka chini kuenda juu. Akasema atapatia wamama mboga kazi. Jana mumeona kazi ya kwanza ya William Ruto kupatia mama mboga, amepatia Ida Odinga. Sasa Ida Odinga ni mama mboga. Sisi tunasema tunataka William Ruto aende nyumbani. Mimi ningependa kuuliza William Ruto, mkataba yako na Raila ilikuwa kwamba mulikuwa na 10 point agenda. Agenda nambari 1 ilikuwa wale Gen Z wote ambao waliuawa kwamba William Ruto awacompensate. Gen Z wamepewa pesa, mojapewa pesa? So we want to ask William Ruto, before you start dishing out job opportunities to Raila's family, first of all, make sure that you compensate wale Gen Z ambao walikufa katika maandamano.